Jumatano ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye nafasi ya kupata uchambuzi wa magazeti yetu mawili ambayo yanatoka siku hii ya leo asubuhi, uweze kupata nafasi ya kujua nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya japo kwa ufupi, ili upate nafasi ya kwenda kununua na kujisomea zaidi na zaidi kile ambacho kimo kwa undani wote. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nipo na Elias Msuya ambaye ndiye mwenye jukumu la kutupa uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Elias, habari za asubuhi?
Nashukuru.
Karibu sana. Na tupe kwa ufupi magazeti mawili ya leo yana nini hasa ambacho msomaji asikose kwenye magazeti haya.
Asante Exaudi. Katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni maandamano yanayoandaliwa mitandaoni, yanaonekana kushika kasi kiasi cha nchi za Uingereza pamoja na Marekani kuwatahadharisha raia wao wanaoishi hapa nchini kuhusu maandamano hayo, na tayari tumeona jeshi la polisi limeshakamata watu kadhaa na kutoa tahadhari katika maandamano hayo. Pata gazeti la Mwananchi upate uchambuzi wa kina kuhusu maandamano hayo. Vile vile tunayo habari kuhusu kampuni ya ndege ya ATCL kuzua mjadala bungeni baada katika mjadala wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Vile vile tunayo habari kuhusu Rais John Magufuli alipozungumza jana kuhusu bunge la Afrika Mashariki na jinsi ambavyo bunge hilo linaweza kuleta maendeleo katika ukanda huu. Katika gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele ni hiyo hiyo ya bunge la Afrika Mashariki na jinsi ambavyo bunge hilo litaleta maendeleo kutokana na kauli ya Rais John Magufuli. Unapata gazeti la Thecitizen pia ina habari hiyo kwa kina. Vile tunayo habari kuhusu ndege kubwa kuwahi kutua katika jiji la Dar es Salaam. Ndege hiyo ni ya shirika la Emirates. Ndege hiyo imetua kutokana na matatizo ya hali ya hewa kule Mauritius. Na vile vile tunayo habari kuhusu kampuni ya Barrick Gold ambayo imeiomba serikali kuwa na kugawana hisa nusu kwa nusu. Pata gazeti la Thecitizen linayo habari kwa kina kuhusu mgawanyo huo wa hisa. Katika gazeti la Mwananchi tunayo habari kuhusu kocha mpya wa Yanga ambaye ametua kutoka nchi Congo, na kocha huyo ametua tu na kuelekea kwenye kambi ya timu hiyo ambayo iko Morogoro. Na ukichukulia kwamba timu hiyo sasa inajiandaa na mtanange kabambe kati yake na Simba. Kwa hiyo pata gazeti la Mwananchi utasoma habari hiyo. Katika kombe la nusu fainali la Ulaya, timu zinazoingia uwanjani leo ni Bayern Munich na Real Madrid. Pata gazeti la Mwananchi upate utabiri wa mechi hiyo.
Asante sana Elias kwa uchambuzi ambao umetupa, na nadhani sasa mtazamaji na msomaji wetu ana nafasi ya kwenda kujionea magazeti haya mwenyewe akasoma kwa undani zaidi.
Sawa.
Mtazamaji wa MCL Digital, hiyo ni uchambuzi wa magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen, ambayo kwa sasa yapo mtaani kwako. Pita, nunua nakala yako, jisomee, pata habari zote, makala na habari nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye magazeti haya. Usisahau pia kwamba habari hizi zinapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, website za magazeti haya mawili yote zinapatikana habari hizi, lakini mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari hizi muhimu. Nikukumbushe pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa video za habari zote zinazojiri duniani muda zinapotufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.